I wanna show you something that you never see, never see, yeah. Baby, come to my bedroom, come to my bedroom. I wanna show you.
Mimi nakwambia pale, story moja true story, hakuna kubuni hapa.
Daddy love, believe me, ni vitu wet wet, so because nikupe bedroom, ukichoka jitose jacuzzi in the bath.
Jamaa imetokea kwamba Ameingia katika mahusiano na mwanamke pale ambaye alimpenda kwa dhati, na yule mwanamke akampenda kwa dhati, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu akawajalia mtoto mmoja pale.
La hatari, lazima nitafute
Sasa imefikia hatua kwamba
nikupe extra
yule mwanamke akawa anabidi aende kule aongeze masomo, na kwa bahati mbaya au nzuri yule mtoto akawa ni mdogo bado.
Jipange leo sikupigi kimoko.
Yule mwanamke ikabidi ameenda na yule mtoto, na kwa kuwa jamaa alikuwa ana hela, ikabidi kwamba wazazi wa yule msichana wagharamie, wasimamie masomo ya yule binti wao mpaka mahali pakaa, kwa sababu jamaa ana hela, hana hata senti. Sasa jamaa katika mihangaiko yake, kwa sababu wako mbali na yule msichana, katika mihangaiko yake jamaa akapatana na binti, akapatana na msichana. Huyo msichana alikuwa amemzidi umri na miaka 7, lakini yule msichana akavutiwa sana na yule kijana, akampenda sana yule kijana, akamwambia mimi nimekupenda na nataka nibadilishe maisha yako, nataka nibadilishe maisha yako, nitakutafutia kazi, nitakununulia pikipiki, nitatafuta kiwanja tujenge, tutazamia pale mambo ya ukulima, mambo kibao pale. Sasa yule jamaa kweli anataka kubadilisha maisha, anataka yule mwanamke wake kabla arudi akuwe apate mazingira ni mazuri, akuwe anaishi vizuri. Lakini sasa huyu ambaye anataka kuingia katika mahusiano naye hajampenda kwa dhati, yule mwanamke ndo amempenda.
Kwanza utakuta gang tahadhari,
Jamaa anauliza, jamani, afanye nini?
nao mbali Awali cha
Je, aachane na yule mwanamke ambaye ako na mtoto naye?
Sio kinyonge.
Aachane na yule mwanamke ambaye ako na mapenzi ya dhati naye? Aachane na yule mwanamke ambaye ameshaeka ndoto nyingi pamoja naye?
Bonge tu.
Aingie katika mahusiano na huyu binti ambaye amemzidi umri, huyu binti ambaye ako tayari kumgharamia, huyu binti ambaye hey.
Weka oda, tumekatazwa
Wataita wanasemaga malango na chongo, sijui Wataveta wanasemaje.
Kauoga ruksa vai.
Niambie pale msikilizaji, wewe ungekuwa wewe ungefanya nini?
Lockdown.
Very simple. 0714 19 3774, 0714 19 3774 pale ndo nambari ya SMS. Piga simu pale kwa 0798 13 19 24, 0798 13 1924.
Would you come to my Okay, you know how we do do. Johnny kupe vidudu.
Anasema kaka Juma, sahii watu wanatafuta pesa, si mapenzi.
Tutabidu.
Heri nipende.
Shindikana, tuache kukimbizana, pindwa kadanadana, siasa kupenda Vijana.
Sawa. Mwambie hata sisome ujumbe wako mimi.
Maskini.